Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Yes, bana, mambo vipi Tanzania popote pale ulipo? Nashukuru sana kwa wote ambao bado mko pamoja nami. Nashukuru sana kwa wote ambao mnaendelea kusapoti harakati za mzee wa friji bovu kupitia Mfalme wa Soka. Bana, hili sweta nimenunua nchini Misri bwana. Hili sweta nimenunua nchini Misri. Asante sana kwa wote ambao mlihakikisha nafanikisha safari yangu kwa namna moja ama nyingine, ingawa haikuwa bahati sana kwa upande wa Simba kuibuka na ushindi, kwa sababu ndicho ambacho pengine watu wengi walikuwa wanatamani kwa hamu kweli kweli, na pengine hata mimi binafsi nilitamani sana kwa hamu sana Simba ashinde, ili basi niweze kuwapa kwa undani na uchambuzi jadidi kweli kweli wa kile ambacho kimetokea, lakini si haba, kwa sababu nimesafiri salama na nimerudi salama kijana wenu kwa ajili ya kuendelea kuwaburudisha na kuwapa madini ya kimichezo. Ingawa nimefuatilia mchezo na mengi nime experience nchini Misri, ikiwa ni safari yangu ya mara ya kwanza kabisa tangu kuzaliwa kwangu, ndio mara ya kwanza nimefika nchini Misri. Kwa hiyo niwashukuru sana wote ambao waliweza kuchangia kwa namna moja ama nyingine, wote ambao pia walikuwa wakiniombea dua kwa maana niende Misri. Comment zilikuwa nyingi, niende Misri, niende Misri, wadau wengi walisupport, nashukuru sana. Ni mengi sana ambayo naweza nikawasimulia Misri ambayo niliyashuhudia. Miongoni mwa mambo ambayo nimeshuhudia, kusema kweli bana, wenzetu Misri wamepambana sana. Ukiangalia katika sekta miundombinu, jamaa wako vizuri, hakuna bodaboda bana pale, ni gari tu taxi. Ukiwa unataka kwenda point moja kwenda sehemu nyingine lazima urequest taxi, na bei zao ni ndogo sana. Kwa safari ya lisali moja unaweza ukatoa shilingi 10,000, 500 ya pale Misri, kwa maana inaitwa Egypt pounds. Kwa hiyo unaweza ukalipa 500, 500 Egyptian pound, yeah, of course. Na ukiangalia mambo mengi ni simple, hasa kwa upande wa usafiri, na barabara zao ziko vizuri, hakuna foleni, barabara tu inayoenda upande moja gari zinapita tano, zinazoenda tu upande moja, zinazorudi tano, zinazoenda tano. Kwa hiyo barabara moja ile kutokea Suez kuelekea Cairo, bana ni noma. Kuna mafuva kule, hakuna kusema kwamba eti gari zinasimamishwa kule, hakuna cha gari kusimamishwa na trafiki. Ingawa mapolisi wako katika maeneo mbalimbali kama Beria, lakini daraja, maeneo ya madaraja kama haya, lakini kule hakuna kusimamishwa eti anasimama trafiki anazuia, oh sijui nini. Ukifanya makosa unakutana na faini yako mbele katika tukio ambalo katika kituo ambacho kinafuata, na wala hawana habari ya kufuatilia kwa sababu mitambo imeshasetiwa, kila kitu iko sawa, ni kama tu South Africa. Kwa hiyo nime experience hivyo vitu na hatushangai kwa sababu Afrika, Misri wanaongoza katika masuala ya kuwa na wakandarasi bora kabisa, hasa katika masuala ya kimiundombinu. Kwa hiyo wale jamaa kusema ukweli wako mbali sana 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 sana, na hakuna bodaboda, hakuna bajaji, yani hakuna hizo ekaeka za foleni, hakuna vitu ambavyo pengine huku tumezoea kuviona, unaelewa vizuri. Kwa hiyo kule bwana ni kutembea mwanzo mwisho, mwanzo mwisho. Kwa hiyo bwana nimeenjoy sana, na kingine ni namna tu ambavyo ukumbusho wa mambo mengi sana huko ya kale, hasa kwa watu waliosoma sana Bible na mambo kama hayo. Ingawa mimi sijapata nafasi ya kutembea tembea sana, ila tu nimefika bahari ya Shamu ambapo Musa pia alivyowavusha wana wa Israel pale. Kwa hiyo mimi sijapata nafasi kubwa ya kutembea maeneo mengi, ila nimestudy tu baadhi ya vitu vichache muhimu ambavyo pengine nilikuwa nahitaji kufahamu katika maisha ya kawaida. Vyakula vipo kawaida, wali utapata, na hasa hasa kule wanakula mikate mikate sana, mikate mikate ndio utaipata kwa wingi na mambo kama hayo. Nimeenjoy of course, nimeenjoy kwa sababu nimeenda safari siku moja, siku hiyo ya mechi, mechi imeisha, siku ya pili nimerudi, hata wasaa mchache wa kuweza kustudy baadhi ya vitu. Tuachane na yote hayo. Bana, tarudi tena Misri na fahamu Simba ataenda katika hatua ya nusu finali na Zamalek wanaweza kukutana. Zamalek na uhakika naye, Simba na uhakika naye. Tuje uwanjani. Bana, nime experience vingi sana. Kwa upande wa uwanjani wenzetu wametuzidi hasa katika eneo la mashabiki. Mashabiki wanashangilia sana na wanathaminiwa kweli kweli. Mashabiki wanapewa kipaumbele. Hata wanapoingia uwanjani, mashabiki wa Almasry walikuwa wanapewa kipaumbele kuliko hata wachezaji. Yani mashabiki kule wanapewa heshima kubwa sana kuliko mtu yoyote, na hicho ndicho ambacho tunapaswa kujifunza sisi pia hapa Tanzania. Mashabiki sana.
Mashabiki wetu tunawachukulia poa sana. Yaani mashabiki anaweza akata tiketi wiki nzima lakini asiingie uwanjani. Yaani akafika pale uwanjani akakutana heka heka, maaskari, sijui mabaunsa na nini. Yaani mtu hadi uingie uwanjani umeshachoka akili, afu unaenda kuangalia mpira ukiwa haujatulia. Kwa hiyo wanajali sana mashabiki zao na wanawapa hospitality hali ya juu sana. Wanaingia uwanjani hawana usumbufu tena kama wafalme. Unaelewa? Yes, very friendly. Wanajaa wote uwanjani na kama kuna shabiki amebaki nje kwa sababu fulani, anafuatwa, anaingizwa ndani. Yani very friendly. Kwa hiyo mashabiki wanawachukulia vizuri sana. Kwa hiyo taasisi kwetu inabidi tuboreshe katika eneo hilo. Mashabiki tuwape heshima ya kutosha kwa sababu hawa ndo wanafanya kunogesha mpira. Hawa ndo wanafanya pia mpira uwepo kwenye ligi, sio? Yes, achana na mashabiki bana, tuende kwenye mechi yenyewe. Nisimalize bando zenu. Kuna watu wana bando ambalo ni chache. Kwa hiyo kazi yao ni moja tu, kufuatilia vitu ambavyo vipo hapa. Bana, mimi nilifuatilia kwa ukubwa sana mambo mengi sana ya mechi ile, kuanzia kwenye warm up nilibaini mambo machache. Kwenye warm up nilikuwa nimekaa na VIP mmoja pamoja na viongozi kadhaa, balozi wa pale balozi wa Tanzania nchini Misri. Nikamwambia huyu Kamara namna ambavyo unamuona kuna shida ipo kwake, hajakamilika 100%, lakini inawezekana kocha kutokana na experience ya Kamara ameona mwanzishe, lakini sioni kama yuko fiti, namna ambavyo anatembea, namna ambavyo ile warm up alikuwa anaifanya, anapigiwa yale mashuti ya pembeni kwenda pembeni kwenye mlingoti, kwa maana far post, alikuwa haruki kama ambavyo tumezoea kumuona Kamara, huwa anapenda kuruka na kujigonga, sio? Kwa hiyo nilikuwa naona wazi kuna namna ambavyo Musa Pilipili Kamara hakuwa fiti 100%, kwa maana hakuwa flexible kabisa, lakini kwa sababu ya experience yake na namna ambavyo ana footwork nzuri, build up yake na mbeba, kocha akaona labda amtumie, ampe nafasi ya kucheza. Lakini kwangu mimi nilikuwa natamani kuona zaidi kocha labda pengine angeliona hilo mapema na labda angempa nafasi Ali Salim tuone uwezo wake, aendelee kujifunza mengi ya hasa katika mechi za Waarabu huku pengine ingemjenga. Lakini mwisho wa siku Kamara amepewa nafasi, kuna mistake ilifanyika magoli yote mawili. Ukiangalia goli la kwanza, mistake ya mabeki pamoja na viungo Fabrice Ngoma pamoja na Yusuf Kagoma. Hata namna ambavyo mpira ule ulipigwa haukuwa na kasi hivyo, lakini Musa Pinpin Kamara aliuparaza, alishindwa kuufikia ule mpira sababu alikuwa anajua akiruka sana pengine anaweza akajitonesha. So to me what I think ni kwamba Kamara hakuwa 100 feet, hakuwa vizuri kabisa. Na namna ambavyo nimeangalia mechi, Simba aliutawala mchezo na wale jamaa kusema kweli waliingiwa na ubaridi, waliingiwa na hofu, kwa maana hawajua kabisa Simba hawa namna ambavyo wanacheza nao lolote wanaweza kalifanya. Kwa nini? Kwa sababu ameangalia rekodi ya Simba msimu huu kwenye hatua makundi, namna ambavyo wamecheza, Simba akiwa ameshinda mechi 4, ametoka sare moja, amefungwa moja na amemtoa, amepiga Constantine na akimpiga Sfaxien home and away. Simba akiwa ana rekodi nzuri kuliko wao. Lakini kingine kwenye ligi Simba ana rekodi kubwa sana kuliko Almasry kwenye ligi yetu, na maana Simba yuko nafasi ya pili ukiangalia na utofauti na Yanga mchezo mmoja, lakini aina ya matokeo ambayo Simba anao ni mazuri zaidi kuliko hawa Almasry. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilikuwa kinawakosti, lakini yale ambayo tulikuwa tukiyazungumza, Almasry ni wazuri, warefu, wana uwezo, mabeki wao pia wana uwezo, mipira ya juu yote walikuwa na win, ikipigwa jamaa wanafika wanaweka miili yao, na Simba walikuwa wanapoteza focus yao. Lakini kingine bwana ambacho nilikuwa nakibaini kwenye ile mechi ni kwamba Simba uchoyo unaendelea, na hii ni kitu kibaya sana. Tumeongea hili na kwenye ligi tumeongea sana, wachezaji kila mmoja anataka kufunga ili atengeneze sijui heshima yake, lakini kumbuka hii knockout stage. Knockout ni kwamba unapopata goli au unapopata nafasi funga, au unavyoona kwamba hutaweza, hauko kwenye engo nzuri, mpe mtu ambaye kwenye engo nzuri ambaye anaweza kufunga. Akifunga ni faida ya timu, kwa sababu timu mwisho wa siku inasonga mbele. Kwa hiyo Simba alipata nafasi nyingi sana. Kwa nafasi ya Jean Charles Ahoua ilikuwa ni 1 against 2, alikuwa na mabeki wawili tu, akawa na uwezo wa kuweza labda kupiga pasi. Mpanzu alikuwa yuko eneo lile anaomba, Ateba yuko pale, Kibu yuko kule, akataka kudribble akapigwa, akakosa. Lakini baadaye kuna nafasi pia Elie Mpanzu Kibisawala akawa anaingia ndani ya 18, goli la kaskazini kipindi cha kwanza, akataka kushuta akapigwa kiatu, alikuwa anapita kwenye msitu wa watu. To me alikuwa ana deserve kuwa man of the match Elie Mpanzu Kibisawala, one of the best player. Na kule Misri watu walikuwa wanajiuliza maswali, Elie Mpanzu why anacheza Simba? He deserve kucheza Ulaya, Europe. Why anacheza Simba? Watu wanasema kitu gani kiko special kwa Simba paka mchezaji mkubwa kama huyu? Aliukamata mchezo yeye mwenyewe ndo alikuwa na Lakini ile foul aliyoipiga Jean Charles Ahoua waliblock, mabeki wao ni warefu kama ambavyo nilitoka kusema hapo awali. Lakini wachezaji ambao tuliwazungumza hatari ni yule aliyofunga goli la kwanza, ndio mchezaji pekee ambaye amekuwa mara nyingi anasumbua, anafunga funga kutokea Algeria, lakini sio kwa yule, sio kwa ubora huu ambao alikuwa nao. Ni hiyo tu chance imetokea, amefanya mambo ambayo anatakiwa kufanywa kwa wachezaji warefu, akafunga goli. Goli la pili ni uzembe pia wa kipa na mabeki, inapigwa mpira, goalkeeper yuko pale pale anashindwa kudive kuokota, lakini ndio hivyo. Mwamuzi anaitwa na VAR mara baada ya shinikizo. Mwamuzi alishasema ni kati, mara baada ya shinikizo inawekwa mpira kati. Kingine ambacho nitakisema hapa ni kocha Fadlu Davids, namna ambavyo anapaswa kubadilika kimaamuzi. Kwa sababu nilikuwepo pale na nilikuwepo uwanjani, hata mashabiki wanalalamika kwenye VIP, viongozi wanalalamika kwamba kocha anashindwa kufanya maamuzi haraka. Baadhi ya wachezaji wa Simba walionekana walikuwa wameshachoka, totally tired. Mtu kama Leonel Ateba amepambana sana, kila akijaribu kugeuka anashindwa kufanya matukio, kiachana shot on target moja aliyopiga ambaye alikuwa na hatari. Leonel Ateba amepoteza nafasi nyingi sana za wazi ambazo zilikuwa na faida sana, lakini ameshindwa kuzipeleka kambani. Hii inaashiria nini? Inaashiria kwamba Leonel Ateba amekuwa mzito, ameongezeka uzito, lakini pia kwa sasa ile sanaa ya ufungaji kwake imeanza kupotea mdogo mdogo, so anapaswa kuimprove katika eneo hilo. Kwenye ligi Mamba mpaka sasa hivi amestack kwenye magoli yake yale yale, hajafunga muda mrefu sana. Kwa hiyo hii pia inachangia kuendelea kumpa pressure kubwa sana. I don't know hii pressure inatoka wapi. Mimi Leonel Ateba ndo mshambuliaji bora ambaye nilimsifia hapa kwamba ana basics zote za kuwa striker, top striker, kwa sababu Leonel Ateba ndo top striker kwa sababu ana vigezo vyote vya kuwa mshambuliaji bora, kwa sababu ana uwezo wa kukaa, kusimama pale mbele kwenye D pale akawasumbua mabeki wote na akafanya anavyotaka na nini. Alikuwa na uwezo kama mechi dhidi ya Al Ahli Tripoli, kama unakumbuka ile ya Libya, katikati ya mabeki wawili alipiga akafunga, lakini dhidi ya Azam FC ameshafanya hayo, anacheza mpira mkubwa sana. Amefunga magoli ya aina hiyo, anaweza akageuka na mabeki wawili akafunga. Sasa hivi kuna namna ambavyo ukiangalia miguu yake inakosa nguvu, kwa maana anapoteza nishati, ile energy ambayo alikuwa nayo na skills pamoja na physique, fitness wake katika miguu anaanza kupotea taratibu taratibu. I don't know kuna kitu gani ana face, lakini kama ningepata nafasi ya kuongea naye na kama angefuka, najua tungemsaidiaje, kwa sababu mimi naamini kwamba Leonel Ateba ni mshambuliaji mzuri, sema ndo hizo nafasi ambazo sasa anashindwa kuzitendea haki. Amepata lawama nyingi sana ambazo zinamtoa kwenye reli kusema kweli, kwa sababu mwisho wa siku unavyozungumzwa wewe tu, wachezaji wenzako watakulaumu, viongozi watakulaumu, mashabiki watakulaumu, inamtoa mchezoni. So to me nafikiri ni muda wa kumtia moyo kwamba kile alichokuwa anakifanya mwanzo arejee kwenye video zake za kwanza, angalie kama kuna changamoto anayo, inabidi awashirikishe wahusika kisaikolojia, umweke sawa. Hayuko sawa, yani hana hatari, amepoteza ule hatari wake uwanjani. Amepoteza sana hatari wake, apigiwa pasi nyingi sana ndani ya box, anageuka na mabeki tu wawili, anashindwa kufunga, anapoteza mipira, akitana anapoteza mipira, hana ule ubora katika eneo la kufinish. Kingine, Elie Mpanzu kabisa wala mara baada ya kupiga pasi nyingi sana, piga pasi nyingi sana, namkuta Leonel Ateba hawafungi, Kibu Denis hafungi, Shomari Kapombe kuna muda alipiwa pasi moja very clean, ilikuwa ni kazi ya kusukuma tu ile mpira kambani, akawa amepitiwa na beki fulani, sijamlaumu Kapombe, akawa amekosa ile nafasi. Leonel Ateba kwa nafasi nyingine ilipigwa moja kwa moja na Yusuf Kagoma, goalkeeper akautema. Leonel Ateba badala ya kuchungulia engo akapiga mpira akapaisha. So I say nilichoka. Yani katika siku nilichoka na kuumia ni siku ile, kwa sababu ogopa sana mchambuzi au mwandishi unasafiri, una matarajio makubwa na timu ambayo inawakilisha nchi, alafu natamani kuona inafanikiwa ugenini kwa namna ambavyo wamekuwa na nafasi nyingi sana za kufunga, alafu wachezaji wanapoteza nafasi nyingi za wazi. So inaumiza, sio tu kwa mashabiki, hata kwa sisi wachambuzi inaumiza sana, kwa sababu wachambuzi wengi sisi tunategemea content, na content ni pale ambapo timu inafanya vizuri, na ninyi ni mashahidi. Pale ambapo timu zinafanya vizuri, hasa Simba, mashabiki wengi mnakuja kuview, mnakuja kuangalia, tunapata subscribers wengi, tunapata viewers wengi, likes nyingi. Lakini ikifungwa watu wengi mara nyingi huwa wanakuja taratibu taratibu, wanataka kuja kusikia tu Friji Bovu amesemaje na nini, lakini sio ile kwa ukubwa ule kama ambavyo timu ikishinda. Kwa hiyo huwa inatupotezea sisi pia mapato, lakini zaidi inatuumiza pia, hasa kwa wale ambao tuna mapenzi ya dhati kuona hizi timu zinafanikiwa katika kimataifa, kusogea katika hatua kubwa zaidi, kwenda hatua nusu finali, finali. Ndio story ambayo sisi tunahitaji kuweka rekodi. Unasafiri umbali mrefu kama Cairo ukitaka kutengeneza rekodi. Simba bana ilimfunga jamaa kwenye mechi ya kwanza. Lakini ninaamini kwa ubora wa Simba walionao, Kama kocha atazingatia kufanya mabadiliko haraka pale ambapo wachezaji watakuwa hawampi kile ambacho anakihitaji, toa. Hakuna muda kukaa na wachezaji uwanjani dakika zote. Unaona kabisa Kibu Dennis leo amefeli, tia Chasambi. Why Chasambi asicheze? Acheze. Unaona kuna muda Fabrice Ngoma apiga pasi nyingi ambazo hazina faida, hakabi, harudi nyuma kwenda kusaidia timu. Toa, weka Mavambo. Mavambo ni mchezaji mzuri sana, lakini utashangaa eti mechi dhidi ya Almasry hajacheza kabisa. Deborah Fernandez Mavambo inawavunja moyo wachezaji. Kocha anawaamini sana wachezaji wake wale wale, lakini mwisho wa siku ile inawapa pia nafasi timu pinzani kuweza kuwasoma, kwa maana inakuwa inajua kabisa line up ya Simba vizuri. Lakini kama atakuwa anajaribu leo kwa surprise, mara atacheza Kagoma na Mavambo leo Nauma pia atapewa nafasi ya kucheza leo pale juu ataanza Mukwala Dese. Yes, na mimi naomba niseme hii very clear kwangu, narudia tena, Leonel Christian Ateba anapaswa ampishe Steven Desse Mukwala. Hebu tumuone Mukwala naye anapewa dakika nyingi ya kucheza. Hebu tumuone Mukwala naye anapewa walau dakika 70 hadi 80 au hata 60 acheze. Tena aanze kwenye first 11. Mimi naamini, I can assure you, kama angeanza ile mechi na nafasi ambazo Ateba alikuwa anapoteza, Mukwala angepeleka mipira miwili hadi mitatu kambani. Trust my words. Namna ambavyo wanafunga Mukwala, magoli ya kisigino ameshatuonyesha kwenye ligi, ashafanya mambo makubwa, sio? Lakini pale Simba wanamchukulia poa. Ni mchezaji ambaye kocha anamwamini sana Leonel Ateba. Lakini light angejua kwamba Mukwala ana faida gani kumzidi Leonel Ateba, Mukwala angepewa nafasi na angeimprove wrong. Kwa sababu Mukwala kwanza ana faida ya kukimbia, timu ikiwa haina mpira, playing with ball, playing without a ball, timu haina mpira, anakimbia kwenda kuhakikisha anaongeza namba katika eneo la kukaba. Leonel Ateba lenyewe likisimama pale juu, amesimama anasubiria tu mipira imkute, lakini mwisho wa siku end product yake pia sio nzuri. Ukweli lazima usemwe. Kwa hiyo unapompata mtu kama Mukwala ambaye kwanza ana energy, the man is energetic, anaweza akaenda kusaidia timu ikipoteza mali, alafu hapotezi ramani yake, kwa maana pale katika eneo la ushambuliaji pale mwisho utamuona chuma kitawahi, kitafunga, atakaa kwa mazingira yake, ataenda huko na huko, lakini mwisho wa siku ana nishati ya kuwahi haraka katika eneo lake. Kwa hiyo kwangu mimi naamini ana haja ya kupewa nafasi ya kucheza, aanze kabisa Steven Desse Mukwala. Kocha Fadlu Davids afunge macho siku moja, afume macho, awape wachezaji wengine nafasi. Hii mechi wanaweza wakacheza wachezaji wengi tu. Almasry sio timu ya kutisha eti kwamba ukawatumia wachezaji wako wale wale kwenye first 11. Kuna wakati lazima uswitch, weka huyu, weka huyu. Mbona wale wanafanya mabadiliko, why wewe usifanye mabadiliko? Fanya mabadiliko. Lakini kingine cha mwisho, bana, kuna namna ambavyo uchoyo wa wachezaji wa Simba inawakost. Funga, ukiona ufungi mpe mtu afunge. Uchoyo, yani uchoyo. Hii ni michuano knockout. Ukipata nafasi weka mpira kambani. Achana uchoyo. Simba walipata tukio la penalti. Kocha mwamuzi aliwanyonga Simba. Leonel Ateba alidakwa miguu kabisa na goalkeeper, na tayari walishika kichwa wachezaji wa timu ya Almasry wakijua kabisa mwamuzi anafunika, mwamuzi akapuuzia kama vile hajaona, sio? Lakini VAR ilikuwepo. Kilichonikera mimi kama mchambuzi David Pasco mzee wa Friji Bovu ni kwamba Captain Zimbwe Mohamed Hussein, yeye ni captain nahodha ambaye anapaswa kwenda kushinikiza. Umevaa captain, hauwezi ukaonywa. Wewe unapaswa kudai haki yako. Piga mpira nje, susieni mpira mpaka haki yenu ipatikane. Kama itaonekana sio penalti, itaamuliwa na VAR. Lakini wamemwacha mwamuzi, amewasusia penalti. Mwamuzi anasema no penalty. Why wachezaji hawajamvagaa mwamuzi? We need VAR, VAR, VAR. Kwa nini wasingesimamisha mgomo wala wa dakika moja hata mbili? Muda ungeongezwa. Yani wangedai haki yao ilikuwa ni penalty clear. Mfano ile penalty Jean Charles Ahoua kosi angefunga, wangewatoa mchezoni wale jamaa kwa sababu walishaanza kurudi nyuma. Sasa wangefunguka. Wangefunga bao moja la penalty wangefunguka. Simba ndio wangewafunga mengi kwa sababu walicheza low block chini na Simba walishindwa ku unlock defense yao. Kwa hiyo ile goli moja wangepata Simba ingewainua zaidi. So inapotokea chance kama hiyo, madhambi yamefanyika, foul za waziwazi, wachezaji hawapaswi kukaa tu kutulia kama maji ya mtungi. Mnaogopa nini? Experience miaka 7 kwenye michuano ya robo finali. Washafika Simba 6 za CAF Champions League, 4 za Confederation, wameshaonja ladha dhidi ya Ahly, Berkane, dhidi ya Wydad Casablanca, dhidi ya Raja, huko kote wameshaonja hizo ladha. Unanielewa vizuri, kina Orlando, kina Kaizer Chiefs hadi leo. Alafu kapteni uzuri Zimbwe yule alikuwepo muda mrefu, alikuwa kapteni msaidizi wa John Bocco, kwa hiyo alikuwa anaona kipindi cha nyuma kote huko alikuwepo. Hapaswi kuwa mnyonge pale ambapo timu yake inaonewa. Tumia usinga, kapteni, mamlaka ulionayo kushawishi mpate nafasi. So naamini kama atasikia hii video afanye kazi, na of course nina access ya kumtumia, nitamtumia, mzigo utafika. Kwa hiyo inabidi afanye kitu, na hata wachezaji inabidi wamuharass zaidi.
Mwamuzi kama ambavyo walifanya wachezaji wa timu ya Almasry, walimvagaa mwamuzi, mwamuzi ashasema sio goli, lakini wakaenda kwenye VAR, baadaye wanapewa inakuwa goli la pili. Kwa hiyo hata Simba anapaswa kuwa katili. La mwisho bwana, nimeona wageni rasmi wametangazwa. Nimeona Wallace Karia ni mgeni maalum kwenye mechi ya Simba ya Aprili 9 dhidi ya Almasry, lakini pia nimeona pia wamesema watamwalika Mheshimiwa Paul Chacha, mkuu wa mkoa wa Dodoma, no, mkuu wa mkoa wa Tabora kumradhi. Wote hao watakuwepo kwenye mechi ya Simba dhidi ya Almasry, kwa sababu Simba wao wanaamini ile mechi kipindi cha kwanza wanaweza kumpiga jamaa tatu. Wanaamini wanaweza kumfunga, lakini wasichukua 100%. Wanapaswa kwenda kufanyia kazi haya mapungufu walionayo. Kuongea sana nje kwamba watashinda, watashinda, hii ndio itawakost. Wanapaswa zaidi kuwa serious. Wallace Karia amealikwa pale kama mgeni rasmi. Huyu ni rais wa TFF, lakini mwenyekiti sasa hivi ni ampata nafasi mjumbe wa kamati tendaji ya CAF, lakini pia ni rais wa CECAFA. Kwa hiyo amealikwa pale kwa ajili ya kwenda kuangalia kile kinachoendelea pale kama mgeni rasmi, lakini pia amepewa heshima, ni rais wetu wa TFF, lakini pia Paul Chacha. Kwa nini Paul Chacha? Ni kwa sababu katikati kulikuwa kuna vurugu mechi Simba na Yanga. Unajua hii watu wanaongea tofauti, lakini kwangu naweza kusema Simba na Yanga ni watani, lakini kwenye utani wao kila mmoja anahitaji ukubwa, sio? Sasa inapotokea fursa hapa katikati, vuguvugu la hapa na pale, unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuongeza confidence zaidi upande wenu na kuwadhoofisha pia wapinzani ambao ni Young Africans. Kwa hiyo Yanga wao wakati wanaumia kumuona Paul Chacha anakuwa pale, kumuona labda Wallace Karia atakuwa pale, kwa sababu Yanga wana imani na pia, sio? Wamesema na pamoja na bodi ya ligi. Kwa hiyo waona pale wanaumia zaidi. Kwa hiyo Simba wanafanya kuwatonesha Yanga kidonda, lakini mwisho wa siku ni kitu kizuri kwa sababu Wallace Karia ni rais wa TFF, rais wa mpira wetu, anapaswa kwenda pale, sioni kitu ambacho ni kibaya. Kwa hiyo wanapopata fursa wanaitumia, lakini isiende tu kuharibu attention yao kwa ajili ya mazoezi, isiende kuongezea pressure zaidi. Hii ibaki tu nje, kuchagiza chagiza, lakini isiingie kwa wachezaji, kwa sababu sasa hivi wachezaji wanatakiwa kufocus pamoja na benchi la ufundi kuliko mengine ambayo yanaweza kuwa ya kisiasa karibu. Lakini mwisho wa siku sio kitu kibaya. Paul Chacha ni mdau wa mpira, yuko na Tabora United na ameshafanya mazuri kwenye ligi mbalimbali, amesha support hizi timu. Kwa hiyo anapoitwa sio mbaya, kama ambavyo Yanga waga wanaita waheshimiwa Mwigulu, tunamuonaga pale Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, Anthony Mavunde, wote tunaonaga pale. Kwa hata Simba wao kuita watu ambao wanaona wanafaa kwenda kuchagiza chagiza, sio kitu kibaya, it's not a bad thing. Kwa hiyo ni kitu na mimi natamani kuwaona pale, isiende tu kuwasumbua labda kwenye kisaikolojia wachezaji, ikawaimarishe, itakuwa bora zaidi. Lakini mwisho wa siku kila mtu Simba na Yanga anatafuta ukubwa penyo wanaotumia, kama ambavyo Yanga mara nyingi wamekuwa wakibandika mabango, wakimfunga Simba, mabango Zanzibar, mabango Mwanza, mabango Arusha, mabango Dar es Salaam, wanachinja mbuzi hivyo wakishinda waga wanawakera Simba, si ndio? Sasa Simba na wao wanatumia hiyo kwamba okay, nyewe mmesema mtaki rais wa TFF, eh? Okay, sisi tunamuita kwenye mechi yetu. Wao wanaumia wakiwa wapi? So to me sioni kama ni kitu kibaya, lakini pia Paul Chacha ni mdau wa soka, akialikwa sio mbaya. Kwa hiyo kama atakuwepo pale itakuwa jambo zuri sana. Kwa hiyo nasubiri hiyo mechi ifike. Nitakuwa nawapa updates hadi tarehe ya mechi. Kwa hiyo nitakuwa nawapa wapi muhimu, wachezaji gani muhimu wa kuchungwa kwenye ile timu ya Almasry, Simba azingatie wapi hadi waingie. Kocha Fadlu nitakuwa namtumia hata clips hizi, of course tutazungumza, sababu napata hiyo access ili tu Simba ishinde. Kienda nusu finali kwetu ni furaha kubwa kama Watanzania. Endelea kusubscribe.